Bismillahi rahmani rahim. Riziki sio mali peke yake. Kujua kuzungumza na watu pia kwa njia mzuri ni riziki. Mwenyezi Mungu amrahamu mtu ambaye ajua kusema maneno mazuri, mtu ambaye ni laini moyo wake, kwa sababu tumetosheka ulimwenguni kwa nyoyo mbovu, nyoyo ngumu. Kwa hivyo wewe kuwa na moyo laini. Mtu ambaye ayafanya mambo magumu yakawa mepesi, Mungu amrahamu huyo. Na mtu ambaye aepuka kufanya mambo mazito, mtu ambaye amfanya mwenzake aelewe kwamba haya maisha ni mapana na ulimwengu ni mpana. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alipita akaona kikundi cha watu kimewasha moto na wamekaa kwenye moto. Akaenda karibu na wao na akawaita, ya ahla dhawi, enyi watu wa mwangaza. Lakini angeweza kuwaita enyi watu wa moto kwa sababu wamewasha moto, lakini kwa kufikiria kwamba pengine kilma hiki chaweza kikawatia dhiki au kikawaudhi, akakiepuka. Badali ya ahla nar akawaita ya ahla dhawi, watu wa mwangaza. Imamu Ghazali rahimahullah alipokuja mtu akamuuliza suala, na hii suala huulizwa kila mwaka katika mwezi wa Ramadhani, ma hukmu tariki swala, ni nini hukumu ya mwenye kuacha kuswali? Sasa huwa akitarajia ni kafiri, somo yake haikubaliwi, ajibiwe kama hayo, ndio aona raha mtu huyo. Imamu Ghazali akamwambia hukumu yake ni umshike mkono uende naye msikitini, hiyo ndio hukumu yake. Fanya fanya mpaka na yeye aswali, hiyo ndio hukumu yake. Kwa hivyo mwanadamu Muislamu ni ule ambao kwamba ataka kueneza ulaini wakati anapokuwa na rafiki yake, ulaini wakati anapoteta, sio kutukana mpaka akakosa ndia ya kupatana na ule mtu akahawezi tena kumkabili kwa matango na matusi ambayo amemrushia. Mtu akitoa naswaha awe laini. Mtu akiwa amemuona mwenye shida awe rafiki yake, ampe usuhuba, japokuwa kwa maneno tamu kama hana cha kumpa. Mtu ambayo kwamba akikaa na mtu basi ule mtu hawi mbaya, ataona raha na atafurahi, zile dhiki zake zitaondoka. Hizi ni naswaha nimependa kuzitoa, yataka tuwe namna hii ili tueneze uzuri, tusieneze ubaya, tueneze furaha, tusieneze chuki, tueneze ulaini, tusieneze ugumu. Na Mwenyezi Mungu atusaidie kuweza kuyatimiza haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.